Tukiendelea ni kuwa mpango wa mafunzo ya dijitali wa EIDU ni mfumo wa masomo ambapo huwapa wanafunzi uwezo wa kufikia na kutambua uwezo wao kamili kupitia elimu bora. Hii leo EIDU kupitia mkurugenzi wao mkuu na mkurugenzi wa mahusiano ya serikali Daktari Max Dona wamefanya mkutano ili kutoa maelezo zaidi ya jinsi jukwaa hilo linavyofanya kazi. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2015, wamefikia kaunti 10 kupitia Wizara ya Elimu na Mamlaka ya Teknolojia. Abigail Namude alihudhuria mkutano huo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Leo AIDU kupitia mkurugenzi mkuu wao na mkurugenzi wa mahusiano ya serikali Daktari Max Dona wamefanya mkutano katika hoteli ya Serena na wanahabari ili kutoa maelezo zaidi ya jinsi jukwaa hilo linavyofanya kazi. Tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 2015 wameafikia kaunti 10 kupitia Wizara ya Elimu na Mamlaka ya Teknolojia, hatua ambayo imewezesha kufikiwa kwa zaidi ya wanafunzi 250,000 kupitia kuhifadhi maelezo waliosoma, uwezo wa kutangamana kama wanafunzi na kuongeza kiwango cha kusoma na kuandika. Mpango wa AIDU ni mfumo unaojumuisha walimu, wanafunzi, wazazi na serikali. Serikali imechukua jukumu kubwa katika kutoa idhini kupitia KICD, mamlaka ya ICT na ofisi ya kamishna wa ulinzi wa data ili tu kuhakikisha safari nzima imefanikiwa. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Daktari Max alieleza jinsi jukwaa hilo limesaidia walimu kuwa na mipango yao ya masomo, mifumo ya kazi na nyenzo za somo mahali pamoja. Kuwashirikisha wanafunzi kumekuwa kwa haraka sana kwa sababu kila mwanafunzi ana muda wake wa kutangamana na kifaa hicho, na katika mchakato huo walimu wanaweza kufuatilia maendeleo ya kila mtoto kwa sababu mfumo huo una akaunti ya kila mwanafunzi. Aidha, Daktari Max alisema kuwa serikali pia ina uwezo wa kufuatilia takwimu za wakati halisi katika shule mbalimbali. Hiyo ni orodha ya shule, idadi ya madarasa, mahudhurio, maudhui yaliyoshirikiwa na hadhi zinazozalishwa.
It is actually a combination of multiple things. So one is when you say I do, it means I actively participate, I do something, I become active. And this is both for the learner but also for the teacher, of course. The other one is if you take the E, you see it in the right-hand corner though, there, the E, the D, the U, you see it here. And that is for education, and the I is for the individual learner.
Mkurugenzi wa ECD kaunti ya Embu, Jeremiah Ireri, alifurahishwa sana na mfumo huu kwa kuwa kaunti ya Embu ni mojawapo ya zile kaunti chache zilizonufaika. Alisema walitia saini makubaliano na AIDU mwaka wa 2022 na hadi sasa wana vituo 399, maafisa wa ECD 15, madarasa 889 na wanafunzi 17,193.
We have over 399 ECD centers spread across the county. Then the question of how do we quality assurance these centers in terms of assessing learning outcomes of these children, and also in terms of ensuring that they are monitored.
Rachel Maina, afisa wa ECD kutoka kaunti ndogo ya Manyatta, kaunti ya Embu, alisema kuwa mfumo huo unawezesha walimu kuutekeleza wa kuwahusisha wanafunzi vilivyo na kupanga vyema ziara za kutembelea shule kulingana na mahitaji. Pia wana uwezo wa kufuatilia matumizi ya kifaa na utangamano wa wanafunzi na vifaa hivyo.
We are able to observe what the children are doing in class, and we are able to give the feedback to the teachers. Then also we also have the big books that are also in the AIDU Tayari, and it has really helped the children because especially in their communication and collaboration skills.
Irene Mbugu, mwalimu wa ECD, amelipongeza mfumo huo akisema linakuja na mipango ya kazi, hivyo halazimiki kujiandaa kila anapohitaji kufundisha. Kuhusu ufanisi wake na wanafunzi, alisema kuwa wanafunzi wana angalau dakika 5 kila siku kutumia simu na shughuli mbalimbali, na hadi sasa wanafunzi wameboresha uwezo wa kuhifadhi maelezo waliosoma, uwezo wa kutangamana kama wanafunzi na kuongeza kiwango cha kusoma na kuandika.
When EDU came to the ground, they started by training us. We were trained by our county ECD officers. For the DPL, they did a one-day training where they Took us through the benefits of EIDU, digital personalized learning. From there, they gave us the smartphones that we took to class. They demonstrated to us how to make classes and how to install the different, let me say, they showed how to make classes and how to input every learner in the gadgets.
Mfumo huu wa dijitali utaimarisha msingi thabiti ya wanafunzi haswa wale wenye umri wa miaka 3 hadi 5. Abigail Namude, Dira ya Hope TV.